Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Pili, namshukuru Allah tabaraka wa taala tena kunijalia leo ikiwa ni mara yangu ya pili kuja kidawa Nyeri. Mara ya kwanza sijui kama nyinyi niliwatolea darsa, lakini nilikuja hapa mwaka wa 2011. Sasa hizi ishapita miaka 12, na leo ikiwa ni mara ya pili, lakini mara hii ya pili imekuwa bora zaidi kushinda mara ya kwanza. Alhamdulillah, tuko na kadhi wetu, Allah muhifadhi, na lengo la hili dawa yeye ndo chanzo. Tunamwomba Allah azidi kummiminia baraka zake na kumuhifadhi na kila shari na kila mwenye shari, na kumpatia taufiki aweze kuhukumu kwa kesi anazoletewa hukumu ya uadilifu na anayoiridhia Allah tabaraka wa taala. Pia tuko na mashekhe wengine tuko nao, kikubwa namuomba Allah wahifadhi wote. Mimi nimepewa fursa hii niongee kuhusu masala ya tauhid, na alhamdulillah tauhid inaongelewa sana na ni mada ambayo kwamba inafaa iongelewe kila saa na kila wakati, kwa sababu tulipoharibikiwa kwa upande wa tauhid ndio tumeharibikiwa kwa mambo mengi sana, na tauhid ndo Uislamu kamili. Na katika madhehebu zote tutapata ikhtilafu ya maulama. Shafi amesema hivi kwa madhehebu yake, Abu Hanifa amesema hivi, Ahmad bin Hanbal amesema vile, na Imam Malik amesema hivi, lakini kamwe hamwezi pata ikhtilaf kwa upande wa msingi wa dini yetu ambao kwamba ni tauhid. Na lengo la kutumilizwa mitume wote wametumilizwa kwa lengo la tauhid, kuwalingania watu wamwabudu Mungu mmoja peke yake pasi na mshirika. Na hili neno la ilaha illa Allah ni neno ambalo kwamba washirikina wa Kiquraish kina Abu Jahal na Abu Lahab walilifahamu zaidi maana yake kushinda wengi Waislamu wa saa hizi. Ndio ukaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa akiwalingania qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mutafaulu. Wao walikuwa wakisema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, hivi huyu Muhammad ameifanya miungu iwe mmoja peke yake, hakika hili ni jambo la kushangaza. Wao walifahamu wakikubali hilo neno itakuwa tayari wataitakasa ibada iwe ya Allah peke yake, ndo maana wakakataa kuikubali. Lakini wengi wetu saa hii wanakubali neno la ilaha illa Allah kwa kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, lakini vitendo ni tofauti na yale wanaokiri na kuyatamka. Allah tabaraka wa taala anasema katika Quran, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, na hatujamtumiliza yoyote kabla yako mtume isipokuwa wahi tunaompa ni kuwa hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, basi muabuduni Allah tabaraka wa taala.
Na aya nyingine Allah anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, na tumewatumiliza kwa kila umma mitume ili wamwabudu Allah na waepukane na vile vyote vinaoabudiwa kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Leo sisi katika dunia tunaoishi tumekosa amani, tumekosa utulivu, tumekosa furaha. Chanzo ni kuwa tumekosa kumpwekesha Allah peke yake katika ibada. Ndo Allah anasema katika Quran, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim la yastakhlifannakum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Allah ametoa ahadi, wa wa'duhu sadiq wa 'aqduhu sabiq, na ahadi yake Allah ni ya kweli na ameshaifungamanisha ahadi hii. Ni ahadi gani? Amewaahidi wale walioamini na wakatenda mazuri, la yastakhlifannahum fil ardi, atawapatia khilafa na uongozi katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama vile amewapatia khilafa na uongozi katika ardhi waliokuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawapatieni umakinifu kwa dini aliyoiridhia. Je, uongozi tuko nao? Je, umakinifu tuko nao? Jambo la tatu, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishieni baada ya kuwa na hofu mupate amani. Ahadi tatu hizi Allah ameshazitoa, na Allah ni mkweli kwa ahadi zake. Wa inna Allaha la yukhlifu almi'ad, na Allah haendi kinyume na ahadi anazozitoa. Lakini je, tukiangalia saa hizi ahadi hizi kwetu zimetimia? Sharti ni moja tu ameweka Allah, ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi peke yangu na wasinishirikishe na kitu chochote. Hii ndo ahadi ambayo kwamba Allah ameitoa na hii ndo sharti ameiweka. Lakini pale tulipoenda kinyume na sharti, idha fuqida shartu fuqida almashrutu, ikikosekana sharti inakosekana lile jambo lililowekewa sharti. Ndo maana tumekosa khilafa, tumekosa amani na tumekosa umakinifu na dini ambayo kwamba Allah ametuchagulia. Labda nigusie tu ni kwa nini Allah peke yake anastahiki kuabudiwa. Tukijua sababu ambazo kwamba zinapelekea Allah peke yake awe ni mwenye kufaa kuabudiwa bila ya mshirika, hizi sababu tutazileta kwa wale ambao kwamba ni miungu bandia. Je, wako nazo sifa hizi? Ikiwa wako nazo pia wao watastahiki kuabudiwa, na ikiwa hawana basi itakuwa haifai wao kuabudiwa. Kwanza Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ameshasema, lillahi haqqun la yakunu lighairihi wa li'abdihi haqqun huma haqqani la taj'alu al-haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani. Allah yuko na haki yake na waja wake wako na haki zao, basi musijalie haki ya Allah na haki ya viumbe iko sawa, lazima iwekwe tofauti na itafautishwe baina ya haya mawili. Allah anatubainishia kwa aya moja hizi sababu yuko nazo yeye, ndo maana yeye peke yake anastahiki kuabudiwa. Allah anasema katika Qur'an, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wala yamlikuna lianfusihim naf'an wala darra wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Mambo sita Allah ameyabainisha kwa aya hii moja Kuonesha yeye anastahiki kuabudiwa kwa sababu yeye peke yake yuweza kufanya hayo mambo sita. Na wale ambao kwamba mumewafanya ni miungu yenu kinyume cha Allah, la yakhluquna shay'a, hawaumbi kitu chochote, hawaumbi. Kwa hiyo sifa ya kwanza, Allah anastahiki kuabudiwa kwa kuwa yeye peke yake ndo ana uwezo wa kuumba, na asiyekuwa Allah hana uwezo wa kuumba, yeye Allah. Kwa hiyo tunamwabudu kwa kuwa ametuumba, tunamwabudu kwa kuwa ametuumba, na ametuumba ili tumwabudu. Haya mawili yanafuatana. Ukijua yeye amekuumba, utapata natija ya kumwabudu yeye peke yake, na ukijua ni kwa nini yeye peke yake anastahili kuabudiwa, utapata natija ni kwa sababu yeye amekuumba. Ndo wale miungu mwingine Allah akasema, ayushirikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, wanamshirikisha Allah na miungu ambao kwamba hawaumbi chochote, bali yeye Allah amewaumba nyinyi. Subhana malikil quddus. Binadamu vile alivyokosa mizani ya uadilifu na alivyokosa akili iliyotimia, yeye ameketi, kitu anachokitengeza yeye anakiabudu yeye. Je, yule aliyemtengeza binadamu si ndio atastahiki kuabudiwa zaidi? Ndo Allah tabaraka wa taala kupitia ulimi wa Ibrahim alayhi salam, Ibrahim akasema, afatabuduna ma tanhitun wallahu khalaqakum wama ta'malun, hivi nyinyi mnaabudu vitu mnavyovichonga nyinyi, na yeye Allah amewaumba nyinyi, na yale matendo mnayoyafanya Allah ameyaumba. Kwa hiyo anastahiki kuabudiwa ni Allah. Ndo Allah akituamrisha tumwabudu, anatukumbusha kwamba yeye ametuumba. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu muabuduni Allah ambaye kwamba amewaumba nyinyi, na si nyinyi tu, pia waliotangulia kabla yenu yeye pia ndo kawaumba. Yeye Allah tabaraka wa taala ametuumba. Lakini wale wanaoabudiwa kinyume cha Allah hawajaumba chochote, bali wacha kuumba chochote, hata inzi hawawezi kuumba. Aya nyingine Allah asema, ya ayuha nnas dhuriba mathalun fastami'u lah, enyi watu munapigiwa mfano usikilizeni vizuri. Innal ladhina tad'una min dunillah, hakika wale munawaomba kinyume cha Allah, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, hawawezi kuumba inzi hata kama watakusanyika kwa lengo la kuumba inzi. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, na iwapo inzi atawapora kitu na achukua, hawawezi kukiokoa kile kitu. Dhaufa at-talibu wal-matlub, amedhoofika at-talib ni huyu mwenye kuomba, wal-matlub ni sanamu anayeombwa. Kwa nini? Angalieni Allah tabaraka wa taala katika Qur'an kila kitu anakiweka mahali pake. Kuna mahali atataja mdudu, atataja mosquito, inna Allah la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udha. Kwa nini hapa hakutaja ndovu? Hamwezi kuumba ndovu. Hakutaja hamwezi kuumba farasi, ametaja hawawezi kuumba inzi. Kwa nini? Ni kwa sababu sifa ya mshirikina inafanana na sifa ya inzi. Kitu cha kwanza, inzi ndo mdudu pekee najis na mchafu, na washirikina wote ni wachafu. Innamal mushrikuna najas. Ndo maana Allah akawapigia challenge na mdudu ambaye kwamba ni najis kama wao. Kitu cha pili, inzi ni mdudu ambao kwamba yuko kwa wingi sana, yupatikana kwa wingi, na washirikina mara nyingi wanakuwa wengi. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, na wengi wao hawamwamini Allah isipokuwa watakuwa ni washirikina. Sasa Allah ametoa challenge hii, ikiwa hao wanastahili kuabudiwa basi waombe tu inzi, lakini lau watakusanyika wote kwa malengo ya kuumba inzi, hilo hawataliweza. Jambo la kwanza ndo Allah anasema kwa aya nyingine, ya ayuha nnasu dhkuru ni'mata Allahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum minas samai wal ardi. Enyi watu, Kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Je, kuna Mungu mwingine anayeumba kinyume cha Allah na anayewaruzuku nyinyi kinyume cha Allah tabaraka wa taala? Ikiwa tukubali yeye peke yake anaturuzuku, tujue ya kuwa yeye peke yake ndiyo anastahiki kuabudiwa. Inil hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah. Hukmu yote ni ya Allah na ameamrisha asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. Jambo la pili, Allah ametaja tena mambo mawili, ukiongeza na ile la kwanza itakuwa ni mambo matatu. Akasema wala yamlikuna lianfusihim naf'an wala dharra, na hao mnaoomba kinyume cha Allah hawana uwezo wa kuidhuru wala kuinufaisha nafsi zao. Ikiwa wao wenyewe hawawezi kujidhuru, wao wenyewe hawawezi kujinufaisha, kwa nini wewe uwaombe? Watakunufaisha nini na watakudhuru na nini? Allah tabaraka wa taala yeye peke yake ndo anaweza kudhuru na kunufaisha. Qul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya au rahimana faman yujiru alkafirina min adhabin alim. Allah anamwambia tena Mtume Muhammad, sema law aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurri au aradani birahma hal hunna mumsikatu rahmati. Allah akitaka kunidhuru, hao miungu mnaoabudu kinyume cha Allah wanaweza ziwia madhara yasinifikie. Au Allah akitaka kunimiminia rehma zake na baraka zake, hao wanaweza ziwia isinifikie. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadli. Allah akitakana upatikane na madhara, hakuna atakayezuia hilo, na Allah akitaka upate rehma yake, hakuna atakayezuia hilo. Ndo Allah aliyemfanya Musa aliyotupwa kwa bahari kubwa asiangamie, lakini Firaun na nguvu zake na jeshi lake na ujabari wake akaangamia kwa bahari hiyo hiyo. Allah ndo yule aliyemwokoa Yunus katika tumbo la nyangumi na akatoka akiwa mzima. Huyu ndo Allah tabaraka wa taala. Lakini hapa nitawatoleeni tu kisa kifupi cha Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. MC utaniambia kama muda wangu umekwisha.
Unazo dakika 3, unaweza ukaendelea.
Dakika 3.
Inshallah. Dakika 3 mpaka 5.
Haya, sawa. Tuko kwa sababu mbili ya kudhuru na kunufaisha. Nabii Allah Ibrahim alipowalingania watu wake wamwabudu Allah peke yake kwa maneno, wakawa hawaelewi. Ikabadilika ikawa action is better than word. Lisanul hali afsahu min lisanil maqal. Ibrahim alayhi salatu wassalam akavunja masanamu yote isipokuwa moja akalibakisha. Watu wakaja wakasema, man faala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, ni nani mwafanyia hivi miungu yetu? Hakika aliyefanya hivi huyo ni mtu dhalimu, ni mtu muovu. Subhanahu wa ta'ala quddus. Nyinyi huyo Mungu mnamwabudu kwanza bubu haongei, pili haoni, tatu hasikii, nne hawezi kujitetea. Wakasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana ambao kwamba anatajwa anaitwa ni Ibrahim, huyo ndo amefanya hivyo. Alipoitwa Ibrahim anaulizwa, wewe ndo umevunja haya masanamu? Ibrahim akusema la wala naam, asema kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun, huyu mkubwa wao ndo amewavunja hao wenzake, lakini kwa sababu huyu ndo amevunja, usiulize huyu, huyu atawadanganya. Waulizeni hawa ambao kwamba wamevunjwa ndo watawaambia ukweli. Fasaluhum in kanu yantiqun. Na hapo ndipo wao wakarudi katika usawa na wakamwambia Ibrahim, wewe Ibrahim, thumma nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haulai yantiqun, wajua kwamba hawa hawaongei bana, tutawauliza vipi? Ibrahim akamwambia uffil lakum walima ta'buduna min duni llahi afala ta'qilun, hivi nyinyi hamuna akili? Yani watu hawaongei, hawezi kujinufaisha, hawezi kujidhuru, hawezi kujisaidia, kisha nyinyi mnaabudu. Dakika 3 zishaisha, bado 2, si ndio? Hapa mimi nitafunga na hii kisa. Hapa nataka niwape funzo moja.
Baada ya kuwa Ibrahim ashafanya hivyo, na hao watu ni summun bukmun umyun, hawasikii, hawaoni, hawaelewi. Wakasemaje? Harriquhu wansuru alihatakum, mchomeni Ibrahim muokoe miungu yenu. Mungu ni wa kukuokoa wewe ama wewe ni wa kumuokoa Mungu? Yaani watu wakakusanya kuni wamchome Ibrahim kwa sababu ya kuokoa Mungu wao, na Mungu wao hawezi jiokoa yeye wala kuokoa wao. Hawakuwa na akili, lakini kwa sababu Mungu ni fa'alun lima yurid Allah tabaraka wa taala, wao wakakusanya kuni wakawasha moto, lakini Allah ana uwezo wa kuongea na kila kitu, akauongelesha moto, na moto hauna masikio, ingawaje ulimsikia Allah. Na Ibrahimu aliyokuwa na masikio hakusikia haya maneno aliyesema Allah kuambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ibrahim hajasikia haya maneno kwamba Allah ameyasema akayasikia. Yeye Ibrahim yuko na masikio lakini hakuyasikia. Moto ambao kwamba una masikio umesikia haya maneno, na kwa kuwa moto ni mtiifu ulikuwa bardan wa salaman ala Ibrahim peke yake, lakini Allah angeongeza ala Ibrahim, mioto yote duniani ingekuwa bardan wa salaman. Lakini alipospecify akasema kwa Ibrahim peke yake, basi ikabakia moto ule kwa Ibrahim ni bardan wa salaman, hakuchomeka, hakuungua, hakufanya chochote. Lakini waliowasha moto wamechomeka, wamepigwa na moshi, wamepatwa na mvuke, nguo kidogo zimepata athari athari. Ibrahim hakuchomeka. Hapa nawapa funzo vijana. Funzo gani? Amri moja imetolewa na Allah kwa kitu ambacho kwamba hakina masikio, hakina macho, hakina moyo, lakini kitu hicho kimeenda mbio kumtii Allah. Sisi tuko na masikio, tuko na macho, tuko na moyo. Ni maamrisho mangapi Allah ametuambia na sisi tumepuuzia? Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminna min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an.
Naam.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Tutaomba swali moja tafadhali kwa heshima yako Sheikh.
Barakallahu fik. Mimi swali langu kabla sijauliza, atakayejibu anyoshe mkono ndo nimuulize. Mzee, mashallah, barakallahu fik.
Nauliza nani? Qul huwallahu ahad Allahu samad.
Mimi kabla sijauliza swali anyoshe mkono anayetaka kujibu. Mimi naomba nisomee aya niliyosoma iliyotaja mambo yote sita yanayomfanya Allah astahiki kuabudiwa. Na wewe ukipewa zawadi Al-Hajar utapewa zawadi na yangu pia. Aya ile moja tu niliyotaja mwanzo wa muhadhara wangu.
Chukua challenge ukahifadhi Qur'an.
Ama swali nibadilishe.
Now, hint.
Achukue challenge apate hela akahifadhi Qur'an, bado ni mdogo na ana uwezo
Mimi manake utapewa Al-Hajar mfuko wake na mimi nitakupatia 500 ukisoma aya.
Hint. Hint. Hint.
Hint. Nikupa hint upate 500 yangu.
Now, hint.
Mimi nitakuangazia walladhina ittakhadhu min dunihi awliya la yakhluquna. Maliza.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء لا يخلقون شيئا وهم يخلقون
Wala yamlikuna.
ولا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Barakallahu.